Bana, kutokea hapa kwenye wedding ama harusi ya Ringo ambaye anasherehekea leo bana kuandaa maisha yake ya ndoa, na moja ya wanakamati ambao wamekuwepo hapa leo ni DULIVANI. Basi inakuwaje?
Kama kaa fresh sana.
Tuko vizuri ndugu yangu. Bana, kwanza umependeza bwana.
Asante sana bana.
Hii kama imekost kiasi gani sasa? Hebu mzoom mpaka chini kwanza, watu waone kiatu bana. Upoaji wenyewe huu.
Yeah, of course.
Hii imekost kama kiasi gani?
Of course mimi nikiwa kama mwanakamati sita kusema uongo, ni kwamba sisi kama kamati Mr. Pop alijitolea kutushoneshea na pia alimshoneshea bwana harusi. Kwa sisi sote tumevalishwa na Mr. Pop, hatukuchangia hata mia. Yeah.
Ringo bana leo ametimiza bana, anasema katika maisha bana, ukioa bana unakuwa kama nusu ya maisha umeanza kuyakamilisha, si ndio? Imekuwaje hasa wewe kama mwanakamati pia Ringo, namna ambavyo aleta hii suggestion na nini, na ukawepo humo ndani, ukaribu wako pia na Ringo na nini, yapi hatuyafahamu hasa?
Kiukweli kakangu alinitafuta. Yaani I mean tulikuwa tumetoka kushoot kitimtim, wakati tumemaliza ile jioni akaniambia, bana mdogo wangu mimi nataka nioe. Lakini katika watu ambao nahitaji uwe mwanakamati ni wewe mmoja wapo. Nahitaji unisaidie kwenye hichi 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 na hichi. Kwa hiyo mimi nilivyoona kakaangu na ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa namtazama, nilikuwa na wish hata siku moja nije kufanya naye kazi, ananiambia jambo kama hilo, nikasema it's okay, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunajitoa sana kwa ajili ya hii harusi na mpaka imefanikishwa hivi, kiukweli ni tumefurahi na mimi nimefurahi sana. Yeah.
Kuna hili DULIVANI tuliweke sawa, watu wanahisi kama kuna comedy mwingi sana kwenye hii harusi. Ukianza kwanza, kuna nilimwona Ringo alikuwa analia kwamba amesaidiwa na Shishi kwenye masuala ya chakula, lakini mpaka anatoa machozi. Wewe kama mwanakamati pia ile mlipanga ama ni kweli yeye mwenyewe alimakulia kwa mawili bana, nimesaidiwa na Shishi?
Ujue unapoenda sehemu alafu yule mtu anawapokea vizuri, yani kwamba tumeenda kubagain labda bei, lakini yule mtu mwenyewe anakuambia mimi nitafanya bila hata hela yote.
Kaja harusi haidumu, kaja huko kwenye harusi msenge, harusi haidumu, wewe unakuja kufanya nini?
Lakini kapendeza, lakini kapendeza.
Sasa umeona alivyokuwa? Ana akili, yeye kapendeza sana kuliko bwana harusi. Ana lengo zuri mpumbavu, harusi haidumu.
Mwanao kabisa huyu.
Wewe upo na nani wewe?
Bwana mkali wenu bwana, mwanao kabisa yule bwana.
Yule chizi sio mwanangu, mimi hata simjui yule.
Ehe,
Tulikuwa sijui tumeishia wapi da.
tutazungumza namna Shishi alivyowakarimu.
Of course. Shishi tulivyokuwa tumeenda kuongea naye kuhusiana bana tutachangia shilingi ngapi tu dada yangu Shilole akasema mimi hiyo harusi nitaisimamia kwenye chakula bure kabisa. Kwa unaweza ukaona ni jinsi gani jambo linakuhusu ile deep, lazima kiukweli utakuwa sensitive na hata kulia, yani pale kalia ilibidi hata mtu uzimie, sio kulia tu. Of course ni jambo kubwa bro, kwa sababu harusi watu wale watu wanywe. Kwa hiyo kama mtu amekava kwenye swala la kula ni kitu kikubwa. Sasa hapa kwenye mimi sijala nina njaa vipi, lakini najua chakula kizuri kipo nitakipata kwa wakati. Hivyo yeah.
Ukumbini kuna mambo ambayo yamejitokeza sasa. Bi harusi kunatajwa kama alikuwa kama anakubali anakataa, mguu ndani mguu nje. Nimeona pia rafiki yako pia amelizungumzia hili. Ilikuwaje hasa, kwa nini ametokea mambo?
Sasa mimi kule sikuwepo, sababu mimi asubuhi nilikuwa kuna kazi nimeenda kufanya. Kwa hiyo sikulifuatilia hilo vizuri sana. Alisema nani?
Bi harusi alikuwa kama anakataa kufunga ndoa.
Yani I mean sijakutana nalo hilo bado mpaka labda niulize kwenye kamati.
Bana, nikupongeze pia, umekuwa ni mtu ambaye una support sana muziki wa Tanzania kwa kipindi hiki na nini. Diamond amekuwa ni mshikaji wako sana hasa Komasava imeenda sana. Mara kwanza unaona ngoma yake ya Komasava imechezwa na Chris Brown. Ulifeel kitu gani hasa bana?
Kwanza ile ngoma mimi nimeanza kuisikia kabla haijatoka. Tulikuwa tupo kwenye gari tunaenda Tanga. Kwa kwenye Costa pale wakina Billnass, wakina Mbosso, Diamond, Zuchu, Baba Levo, Jinako, yani kwa wasanii wengi pale. Kaka yangu Ricardo Momo, yeye uso msanii.
Ila alikuwepo na yeye.
Ila naye alikuwepo. Mimi napenda mziki afu naujua mziki mzuri. Ile ngoma ika Diamond aliplay.
Wallahi nilikuwa nasema moyoni kwamba hii ni bomba ya ngoma. Yani kwanza iko tofauti. Unajua ilivyotoka watu sasa ndo kaimba nini, kasalimia sana sijui nini. Lakini mimi hiyo hiyo salamu wakati naisikia kwa mara ya kwanza nilikuwa najua target yake iko wapi. Kwamba kasalimia pale nchi karibia zote. Maana yake ile ngoma ikiplayiwa India, kikifika kwenye kile kipande chao, yani ni lazima watainuka. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ile ngoma mimi nilivyosikia kwa mara kwanza nilikuwa najua hii ngoma ni target. Yani Chris Brown yenyewe kucheza mimi naona pia bado
Kuna level itakuwa ifike pia.
yani ni noma na ndo inaenda huko ujue. Kwa hiyo yani atacheza Chris Brown, atacheza mpaka rais wa Marekani.
We.
Putin, tunasema Putin mkali. Putin atacheza kwa masaba.
Biden pia vile vile.
Yani wote watacheza kwa masaba.
Wote.
Of course. Ni ngoma kubwa sana.
Nilikuona uliandika pia ujumbe baada ya Harmonize kuzungumza kwamba imekuwa ni kawaida kwamba amekuwa akisupport wa Tanzania kwa muda mrefu, pia asha kucheza mpaka Misomisondo nyimbo yao. Alizungumza Harmonize kile kitu, nikakuona brother umeandika ujumbe fulani hivi ambao wale kama ulitupia dongo ama ulijaribu kuweka mambo clear. Kwa nini uliamua kuzungumza kama vile kuambia Watanzania kama Harmonize labda kama ameenda against
Ni mimi nilivyopost ile post, nimepost tu nimeandika. Sijajua sasa kama labda maelezo yangu alikuwa amegongana na maelezo ya mtu mwingine. Ila mimi nilivyoandika nilikuwa tu kwa sababu ninasikia sikia tu story mtandaoni kwamba bana Chris Brown alicheza sijui ngoma ya nani nini na nini hivyo. Sasa kuna kwanza hakucheza ile, ni alipost video. Lakini ile kacheza. Sijui umeelewa? Kupost kitu ni kwamba unaweza ukawa na mapenzi nacho. Yaani kwamba hichi kimenichekesha, kimenifurahisha, ngoja nikipost.
kuonesha
Kupoteza muda wako ucheze. Yaani kwa sababu umeandaa kamera, umeandaa mtu anayekushoot, ulikosea ukarudia, ikajwa ukaedit. Sijui umeelewa? Ukasema hapo mziki tuweke hivi kidogo uwe hivi, tukatia effect tunashuka kama juu mawinguni. Ni process kubwa ujue bro.
watu wametuliza kichwa pale.
Yaani kwa hiyo mtu manake Chris Brown aliconcentrate. Ila kupost mimi naweza nikapiga picha hapa nikapost.
Yeah, sure.
Na nisiumi, yani nisiwe na kitu kikubwa yani kawaida yani.
Yeah, kweli.
Sijui umenielewa? Sisi tunatumiana reels ma DM huko. Ni kitu ambacho kimekuchekesha umenini. Lakini kufanya kitu ni kitu kikubwa sana.
Watu wanadai kwamba Diamond alikuwa amemlipa labda pesa Chris Brown na nini. Ndio maneno yenyewe alikuwa anazungumza.
It's easy bro, it's easy. Kama unafikiri mtu anaweza kalipwa ili afanye hivyo, lipa na wewe. Au vipi? Mimi labda nataka video yangu I post Snoop Dogg au nani Kevin Hart. Namlipa, si ndivyo? Kama ni rahisi, kila mtu alipe.
Kwa nini maneno yanakuwa ni mengi sana? Niliona pia Roma alizungumza hichi kitu. Mondi zamani alikuwa anasema kwamba hana pesa. Imetokea kama Breeze amecheza, watu wanamsikia kama Breeze bana msanii wa kawaida na nini. Unahisi kwa nini Diamond amekuwa watu wanamuattack sana hata kama ikiwa kitu ni kizuri lakini still bado jamii inakuwa against. Tuna nini wa Tanzania?
Kitu kizuri siku zote, yani ni kitu ambacho kinapigwa vita. Yani huwezi ukawa unazungumziwa kama huna kitu ambacho unawashtua watu. Mimi juzi kuna kaka yangu mmoja nimemwona ananizungumzia kwenye interview kwamba Dulivani ile karakta yake sijui anaicheza sana, sijui abadilike, udemudemu umekuwa mwingi mpaka kaitwa na Baraza la Sanaa. Ni kwamba ni kwa sababu unafanya kitu bora. Ni kwamba nafanya kitu ambacho yani ni rahisi watu kukiona na wakashtuka. Mimi sifanyi vitu vya kawaida. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu kikubwa ama kizuri, yani kubali kupigwa vita. Lakini kama unafanya vitu vya kawaida, kwa nini watu wasumbuke na wewe? Yaani wewe unafanya cha kawaida, kwa nini tusumbuke na wewe? Ila ukiwa unatishia amani, mji unasimama, watu wote wana concentrate na wewe. Hicho ndo kinachotakiwa.
Wewe nakuuma kwa mfano maneno kama yale mabraza wanavyozungumza vile.
Inategemea na mablasa yenyewe kwa kweli.
Kama yule
Yaani huwezi kukuta mtu kama kakaangu Mpoki akakaa akaanza kuzungumzia Dulivani, mtu ana mahela yake kibao, kakaangu Masanja, kakaangu Mama Ima, kakaangu Tin White, yani akae anza kumzungumzia Dulivani. Yaani unajua maskini sisi wenyewe ndo hatupendani.
Watakwambia hivi ana kibunda njaa.
Au huyo sijui, lakini mimi naaminigi sisi watu ambao hatupendani ni maskini. Yani Bakhresa eti akae aangalie clip yangu anza kusema hii inahamasisha hii vitu fulani, bro. No. Hawezi. Yani mindset ni kubwa sana.
Unakuwa haupo kabisa.
Ila maskini ndio watu ambao kiukweli mindset zetu zinakuwa ziko Ndogo sana na hatupendani.
Hivi kwa value yako sasa hivi ilivyo sasa hivi, kwenye show unatokea kwa bei gani hasa? Ndio kutaka kupata.
It depends, unajua kila kitu ni maelewano. Masuala ya bei hayo ni masuala ya maelewano, na kuna show nyingine charity tu za watoto yatima, unaweza ukatokea hata bure. Sababu mimi kama juzi nimepata kampuni moja ya Zanzibar inataka niwafanyie hiyo kama hiyo mambo ya kwenda kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo kuna charity.
Charity zile.
Kwa hiyo kuna nyingine unaona 20 each kidogo, yani huwezi kukomalia, lakini it depends na nature ya biashara na pia mtu mwenyewe kampuni yako ipoje.
Wapie.
Yeah.
Hivi sasa sema hii hapa, Komasava hii hapa. Unaenda wapi wewe?
Eh?
Sema hii hapa, Komasava hii hapa.
Hawa wanaoniangalia wanajua naenda wapi.
La mwisho kwa watu wako bana, nadhani jibu wamelipata bro.
Yeah, of course, mimi
Ni kama nimekukosea hivi.
nawapenda sana.
Mbona kama umecheka sana hivi?
Nimefurahi. Mimi nawapenda sana, tuendelee kusapotiana. Peace.
Brother, shukrani sana.
Asante sana.
Haya baba.